Baada ya danadana ya muda mrefu ikiwemo kuahirishwa pambano kati ya miamba miwili ya soka hapa nchini Yanga na Simba, ilikuwa Oktoba 18 Vono, unakumbuka eh?
Nakumbuka vizuri sana.
Sasa ni dhahiri mtanange huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Novemba 7, yani Jumamosi ya wiki hii. Mashabiki wa timu hizo hawajaacha tambo zao kuelekea pambano hilo, huku Yanga timu wenyeji wa pambano hilo ikiwa na pointi 23, huku Simba wakiwa na pointi 16. Leo tuna mashabiki wa Yanga na Simba kutoka mikoa ya Manyara na Morogoro.
Na kwa mechi ya tarehe 7 kati ya Simba na Yanga, na asilimia kubwa sana kwa Simba anashinda.
Sisi tarehe 7 bado tunadili nao na tuna uchungu nao vibaya sana wa watu. Kwa hiyo wakae wajihesabu kisaikolojia, waje watuhesabie tuna goli 5.
Sasa sisi tunawaambia hivi Simba tarehe hiyo hiyo tarehe 7, kwa sababu ile kipindi kile cha ile mwaka jana walidai kwamba hivi ilianza mara ya kwanza wajitamba sana kwamba wao wanaweza, tukaenda mbili mbili zikatoka, refari akawabeba.
Yanga wajiandae, kipigo wanacho, dua la kumchinjia kuku bismillah. Yani hatubadiliki, tunamchinja hapa na huku.
Ukubwa wa kikosi chetu na umahiri wa wachezaji wetu mmoja mmoja, tuna kila sababu, tuna kila nia ya kushinda.
Tarehe 7 watalala saa 1 usiku. Saa 1 usiku.
Mi kwa kweli kuelekea mechi ya tarehe 7, mi naona tutawafunga Yanga. Tunawafunga 2, maana tunajiamini kikosi chetu ni kizuri, tunacheza vizuri, wachezaji wetu pia wako vizuri. Kwa hiyo mi sina wasiwasi kabisa.
Nadhani wenyewe wanajua mpaka sasa hivi timu inaongoza ligi ni timu gani. Umeona? Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga hajapoteza mechi hata moja. Nadhani wenyewe wanaelewa.
Nasema hivi, sisi kama Simba Sports Club hapa tulipo tulificha makucha yetu, na sasa makucha tumeshayatoa. Tuna uhakika wa kuwafunga watani zetu bila huruma. Wangojee kipigo ambacho watachokipata watapokuwa hawakitakisahau tena.
Maandalizi tushamaliza, tunachosubiri siku ifike, kwa sababu kama ni kikosi, si tuna kikosi kipana, si tuna kikosi kilichoenea. Leo unapoizungumzia Yanga, Yanga imecheza mechi 8. Katika mechi 8 ilizocheza Yanga, kila mchezaji kacheza.
Baada ya danadana ya muda mrefu ikiwemo kuahirishwa pambano kati ya miamba miwili ya soka hapa nchini Yanga na Simba, ilikuwa Oktoba 18 Vono, unakumbuka eh?
Nakumbuka vizuri sana.
Sasa ni dhahiri mtanange huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Novemba 7, yani Jumamosi ya wiki hii. Mashabiki wa timu hizo hawajaacha tambo zao kuelekea pambano hilo, huku Yanga timu wenyeji wa pambano hilo ikiwa na pointi 23.